Mpaka sasa hivi tumeshapandikiza maputo 128 na watu ambao hayakufanikiwa au walishindwa kukaa nao ni watu watatu. Sasa nilisemee hili la puto, na tumeanza kupandikiza. Wa chini kabisa alikuwa na kilo 110 na wa juu kabisa nafikiri alikuwa na kilo 200. Kwanza, taratibu za kupandikiza puto, huwezi kupandikizwa puto chini ya kilo 90. Lazima uwe na kilo 90 kwenda juu. Sasa nini tunachofanya? Maputo pale tunapandikiza, unakaa nalo kwa muda wa miezi 8. Na kubwa hapa, kwanza niseme labda utaratibu wenyewe. Kwa sababu ya shughuli za watu zimekuwa nyingi, maputo mengi tumepandikiza siku za weekend. Lakini la pili, sasa hivi tulilolifanya, tunakupandikiza siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hata ukiaga nyumbani kwamba natoka kidogo, jioni unarudi. Kwa sababu hatulazi mgonjwa tena. Tunakupandikiza siku hiyo hiyo na unarudi nyumbani siku hiyo hiyo. Sasa nizungumzie labda hawa watatu kwanza. Miili yetu hii, mimi nikiingiza kitu chochote, mwili utasema kuna kitu kigeni kimeingia ndani ya mwili. There is a foreign body. Kwa mwili una react. Kwa ukiingizwa puto siku ya kwanza, dalili zake sio tofauti sana. Kina baba walifahamu hili, lakini kina mama mnajua unaposhika ujauzito. Unaposhika ujauzito, mwili unasema kuna kitu kigeni kiko humu ndani, kitoke. Ndio maana unasikia kichefuchefu, unasikia kutapika. Alafu baada ya siku inatulia. Ile miezi ya mitatu ya kwanza inaitwa first trimester. Kwa hiyo hawa watatu walishindwa kustamili kwa sababu ya kichefuchefu na nini. Lakini essence ya puto, dhumuni kubwa la puto, lile puto tunaliingizia kupitia kwenye mdomo, tunaliingiza all the way huku tunatizama kwenye kamera mpaka litakapofika tumboni, then tunaingiza, ni kama maji lakini tunaweka rangi, inakuwa na dye, ni saline kama hii normal saline mnawekewa kwenye drip. Tunaweka mililita 500. Kwa hiyo unachofanya unapunguza ukubwa wa tumbo. Maana yake ni kwamba ukila kidogo unasikia umeshiba. Sasa ukisikia umeshiba, wakati mwili unahitaji chakula, mwili unachofanya sasa unakwenda kwenye misuli, unakwenda kwenye kitambi, unakwenda kwenye ini, unachukua yale mafuta mengine yaliyokuwa ndani kule ili uweze kukupa wewe nguvu, na ndo pale uzito unapungua. Sasa tukifanyia vile kwa miezi 8, tukija kulitoa katika ile, kwa sababu sasa hivi tumeanza kutoa wengi, wameanza kufika miezi 8 sasa hivi, sina data tu ya mwisho tu wamebakia wangapi, lakini tunaanza kuwatoa. Ile miezi 8 wewe itakuwa imekufundisha kwamba kula kidogo. Ni kujifundisha tu. Waandishi wa habari, mimi sitaki mnijibu sasa hivi. Lakini labda mnyooshe mikono tu. Wangapi wamekunywa chai asubuhi leo? Okay. Wangapi wamekula chakula mchana leo? Sasa wewe jiulize, umekula asubuhi kwa sababu ilikuwa ni asubuhi au ulikuwa na njaa? Mchana umekula kwa sababu utaratibu. Sasa kwenye science huku nafikiri wote tumesoma primary school na secondary school. Kulikuwa na kitu kinaitwa Pavlovian law. Huyu Pavlovian alikuwa ni Mrusi. Ilikuwa ikifika time saa 6 anapiga kengele, mbwa anakuja, anampa chakula. Siku ya pili anapiga kengele. Baada ya muda akawa akipiga kengele, yule mbwa anaanza kutoka mate kwa sababu anajua ni time ya chakula. Kuna tusijicondition kwamba kwa sababu ni asubuhi lazima nile, kwa sababu ni mchana lazima nile.